Na tunawapenda sana. Asanteni.
Aya, Senator wa Nandi, Mheshimiwa Cherargei.
Bwana asifiwe. Muriaro. With your permission, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Riggy G, Presiding Bishop, Right Reverend David Ireri na viongozi wenzangu. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana kufika Embu, Your Excellency, na tunaunga mkono ile kazi Madam Esther ulimpea, na nataka nishukuru kwa sababu wewe na rais mmehakikisha Kenya yote, the civil service that we have is a reflective of the face of Kenya. Kila mahali rais amekuza katika taifa letu la Kenya, na ninafurahi Madam Esther, tumepata TVET mingi sana, na nafikiri utatuongezea kule kaunti ya Nandi ili Kenya iende mbele. Your Excellency, kwa sababu ya muda nataka nishukuru, nimeona mwenyekiti wangu wa chama cha UDA, chama tawala, Mheshimiwa Governor, tunasema asante sana kwa sababu nyinyi na rais mmeamua deliberately that we must have women leadership, Your Excellency. Na nimesikia mbunge wa Manyatta akisema sijui utafute shamba, sijui ununue. Wewe uko na shamba Nandi, so huko ndio kwako. Hapo unakuja tu kama day scholar, na sisi tunakuunga mkono. Nataka niambie watu wa Embu, kwa sababu mimi ndio naitwa Senator Cherargei Kiprotich, mimi ni senator ya kaunti ya Nandi, senator ya Head of Public Service, na nimekaa siasa kidogo, nimekomaa. Mimi nataka niseme hivi kwa watu wa Mount Kenya na Embu County, asante sana kwa kusimama nyuma ya rais na naibu wake. Mjipigie makofi. Na kuchagua viongozi wazuri kuanzia governor mpaka MCA mpaka huyu chairman wa Leba ambaye ni Karemba, na tunashukuru Mungu kwa kazi hiyo. Unajua Your Excellency, mimi na wewe tulikuwa tunashikwa shikwa mara kadhaa wa kadhaa. Hata wewe ulikuwa unalala pale, nilienda kulala pale Muthaiga, nikapata Riggy G wazia, nikaongeza hapo nikasema Cherargei wazia. Wakati kulikuwa na msukosuko mingi sana, sisi ambao tunatoka bonde la Ufa tulikuwa na wasiwasi sana, lakini wakati ulikuja na ukasimama na nguvu na ukatuambia kwamba rais wa tano atakuwa Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, tukakuwa na uzito na kuwa na matumaini. So we want to thank you and the people of Mount Kenya. Na sisi kutoka pale bonde la Ufa na the rest of the country, we believe in your leadership na the leadership of His Excellency the President. Na sisi nimefurahi hapa Embu tuko na vijana wengi ambao wamechaguliwa uongozini. Ndio naona tumewamentor pale vile umetumentor in School of Politics of William Ruto and Rigathi Gachagua. Ya pili nikimalizia, unajua hapa Embu na Nandi ni sawa. Hii mambo ya sector reforms, kahawa, majani chai, macadamia, avocado na mambo ya maziwa. We want to support you 100%. We know the president has delegated you the power ya mambo ya sekta ya agriculture. Sisi tuko nyuma yako. Ulituita Kericho, tukakuja mambo ya kahawa hapa Embu, we will stand with you. Ya pili, Your Excellency, na nafikiri you need to partner with the church. The presiding bishop, Right Reverend David Ireri hapa, inatakana tuungane na kanisa kwa hii vita ya kupambana na pombe. Your Excellency, kama vijana viongozi, tunafurahi you have decided to bite the bullet and lead this nation against the fight against illicit brew. Sisi kama bunge, kama kuna mahali unataka irekebishwe, ndio the fight against illicit brew iende mbele. Tunataka ile mwaka utakuja mambo yako ile numbers iendelee kwenda juu. Unajua saa hii machines na generators zimekufa, lakini tunajua wewe ndio utasimama uhakikishe. Ya mwisho kuhusu NADCO report, Karemba chairman, ya mwisho, sisi tumepokea NADCO report na rais. Tutasoma kama bunge, tutafanya public participation na wasituharakishe. Niliona ndugu huyu aliyekuwa vice president akisema tuharakishe. Ni hao wakati tuliharakisha affordable housing bill wakasema hatukufanya public participation. Hii NADCO report lazima tufanyie public participation, tuangalie mambo ya gender parity, tuangalie mambo ya Ward Development Fund kwa MCAs, na tufanye public participation mpaka hapa Embu waone hiyo report ndio tupitishe, tuhakikishe tumeenda mbele. So we will support, but we'll go through it because parliament is not a conveyor belt. We are not just there for the sake of there. We must look at that report. Na ule ndugu yetu tunamwambia, unajua kwa kimila, saa ile unasaidiwa upate kiti.
Hauwezi kuwa unaenda ukiomba kiti ile ingine na unasema unataka hii kiti. Unajua walisema fisi alipasi kwa njia panda. Kama anaenda pale AU tutamuunga mkono. Akitaka kupambana na wewe na rais, tukatumalizana naye hapa, ndio ile AU tutafutie mtu mwingine aende mbele. But mimi nataka nikushukuru, tuko nyuma yako 100%. Wewe ni kiongozi wetu na rais na watu wa Embu, tunawatakia kila la heri. Hata affordable housing kwa Senate tumepitisha. Wale watu wa Azimio walitoroka. Vile walitoroka National Assembly, wakatoroka wakati tukipitisha affordable housing. So wewe chapa kazi na rais, we support you 100%. God bless you. Watu wa Embu, asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Deputy Chief Whip wa Bunge la Taifa, kuja.